Kichungi kila zinga amejijasha kichungi nare utageuzwa kichungi hiyo ria ngenyo ya
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump.
Kuna bahati wewe.
God have mercy upon us.
Idea.
Many unbearable hours later.
Tomorrow. Tomorrow for sure.
The following day.
Eh, Wanjiku. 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 Wanjiku.
Kwanza ni Wanjiku. Wanjiku. Nakutandika. Wewe. Hapana. Sheti Wanjiku.
Day 2.
Sasa majamaa, kuna mission nataka tuchape hapa hivi. Si mnajua hii kanisa imefunguliwa hapa hii sijui ya ministry hiyo.
Hiyo,
Sasa hebu imagine hao watu wote wenye wanaendaga hiyo kanisa wakitoa sadaka.
Noma.
Ndio most. Hiyo pesa ni mingi.
Mingi sana.
Alafu huo pastor hiyo kanisa, yeye ndio anabeba hiyo sadaka.
Acha.
Nimemchunguza nikajua anaendaga nayo kwake before ipeleke huko mahali wanapeleka.
Mtaani?
Kwake mtaani. Sasa mission yenye nataka tuchape ni kuchukua hiyo do.
Eh?
Na ni kitu rahisi.
Imewahi happen.
Hiyo lazima tuchape.
Ita happen.
So kitu tutafanya ni kuingia kwake, alafu tuna break in, tunachukua pesa na tunatoka. Simple.
Ah, yes, ni haraka.
Hiyo ni kitu ya haraka. Tuko ready tufanye.
Lakini ngoja kwanza. Nikuulize. Sasa identity, mtu wangu.
Identity.
Unajua kwa kitu tuanze.
Sasa hapo ndio hii inaingia sasa.
Ah, umeweza.
Hii. Kila mtu atakuwa na yake. Sasa ukiwa na hii pale identity iko sorted sasa.
Wazi tu.
So ni kuingia, kuchukua na kutoka.
Sawa.
Kwani leo nilikuwa na wageni?
Where's the money? Where's the money? Hey! Where's the money? Move! Move! Where's the money? Move!
Tuko sawa hadi hapo.
Eh, tuko sawa.
Sasa unaona tunaingia tu huko ndani tuchukue pesa na tutoke.
Ah, hiyo ni rahisi, hiyo si ni teketeke. Lakini ngoja. Nakuulizaje? Si tutakuwa tumemfunga mdomo?
Eh, tutakuwa tumemfunga mdomo, hawezi ongea.
Na sasa akikataa kutuambia mahali pesa iko, tutatoa wapi?
Akikataa kusema mahali pesa iko, tunamnyorosha hadi atuonyeshe.
Akikataa kutuonyesha.
Akikataa kutuonyesha, hapo ndio sasa plan B inaingilia. Ile mdomo yenye tumemfunga tunamfungua.
Where's the money? Where's the money? Where's the money? Si tukimfungua atapiga nduru.
Hiyo duru sasa ndio tunataka.
Oh, kama evidence.
Sasa acha nikuulize, ukisikia duru mahali unafanyaga nini?
Ukiwa nani?
Si unakuja kusaidia.
Umesikia tu duru.
Kwenda kusaidia.
Unakuja kusaidia, si ndio?
Ndio?
What if wewe ndio mwenye unapigishana duru sasa utafanya nini?
Unatoroka.
Na hivyo ndio tutafanya. Ukipiga duru tunatoroka.
Ai, nataka uje pesa.
Sasa tukishatoroka, you know what you can do best. Kabisa.
Nikishacheza kama mimi.
Ukishacheza kama wewe, you know what you can do best. Si ndio?
Ati wanakaa Bas, Nyoike, uliza Nyoike wako hapa.
Wanakaa manugu.
Hizo ni manugu za kweli hizo.
Ah, bana ni wezi wananiibia.
Zilipitia kwa Wamere, yule wa botiki zikaiba masuti zikavaa.
Ah, bana ni wezi nimeona.
Ni manugu.
Wanajaribu kuniibia.
Uko mzuri wewe, hawajakupiga. Hizo ni manugu. Kwani walikuwa wanataka nini sasa? Sasa
Walikuwa wananiambia money, money, money pesa, walikuwa wanataka pesa.
Umewapatia?
Hapana, sikuwapatia pesa.
Haya, kwa nini?
Mimi singewapatia pesa. Pesa ni ya sadaka ya church. Ningewapatia ni
Kwani hakuzipata ama iko nini?
Ai, pesa yangu hawezi ipata mali nimeificha. Hawezi ipata. Hawezi ipata.
Kwani wewe ni mjanja aje? Kwani ulifanya aje uficha aje?
Sisi nakwamba nimezificha mahali huwezi ziona.
Kama aje?
Pesa za sadaka nakuwa nimeziweka kwa ukiingia kwa hiyo nyumba yangu kwa cushions, kwa nimeziweka huko.
Aya.
Eh, anakuwa nimezificha huko. Mimi ni mjanja siwezi.
Nyoike, nasikia.
Siwezi kubali.
Okay, kwa caution unaweka ndani.
Naziweka huko ndani.
Eh.
Eh.
Aya, hapo umetuchanua sana. Kaa wana kijiji. Mimi nilikuwa nimetoka jikoni kupika githeri. Wacha mimi nirudi pasta. Mambo itakuwa sawa.
Usijali, Mungu ako na wewe.
Eh, Mungu ako na wewe na imani yako ndio itakusaidia. Uko na bahati sana eh. Furahia Mungu.
Asante sana, nashukuru sana.
Mambo itakuwa sawa. Sawa?
Nashukuru, nashukuru.
Nini nimesikia kelele huku?
Nini kelele?
Madugu zimekuja kwa
Nimeibiwa. Nilikuwa naibiwa.
Eh, Madugu.
Naibiwa na nani?
Na hao watu wanaambiwa hao manugu hao walikuwa wananiibia.
Wamekuja kwa mtumishi wa Mungu.
Wakuja kuiba?
Eh.
Hapa?
Eh.
Ai ai ai. Sasa itabidi tuende uandikishe hiyo statement pale kwa polisi.
Ah, zote ni kuniache nimefunga.
Hii ni crime scene sasa. Hii ni mambo yangu. Ukiingia hapo utaharibu exhibit. Kwa hivyo
Lakini afisa, crime scene.
Sasa itabidi tufunge hapa.
Twende.
Wacha tufunge hapa. Nyinyi endeni. Tupatane kwa polisi.
Twende kwa polisi. Twende kwa chief.
Chief,
Chief.
Haya, wewe, twende mbele, wewe, twende changamka. Weka. Twende, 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 twende. Twende, twende, wawili waende, wawili. Haya, twende, twende.
Ah, hiyo simu imepasuka.
Kwanza hiyo kioo haiwezi kuwa imebaki.
Ah, twende, twende.
Kijana, na sio simu imepasuka.
Nani yangu?
Eh.
Yapasuka, usishike uone.
Ah, leta nione.
Ndio hiyo.
Hii simu ni hatari.
Hii inaitwa Infinix Hot 50 Pro Plus.
Okay.
Simu hatari sana. Hii haiwezi pasuka hii.
Eh, kweli
Screen yake ni ngumu, haiwezi pasuka.
Eh, kweli.
Haiwezi.
Eh, kweli.
Wale wanadondoka, wale wa kudondoka, wale wa kudondoka. Twende, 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 twende. Masaa ni mbaya, masaa ni mbaya. Haya, pesa hapo, pesa. Pesa mkononi. Pesa, pesa.
Haya, sasa huyu alikuwa na deni ya huyu hapa. Unacheki? Sasa nikupatia hii 50, alafu nichukue hii 40. Hii imekuja 6 yenye uko nayo kwa mkono. Huyu alikuwa na deni ya huyu.
Ya 5. Sasa we huyu atakupatia 10. Patia 10. Sasa si deni ya huyu imeisha. Sasa utapatia huyu mbao, chukua hiyo mbao.
Au
Iko sawa? Eh. Si ni hivyo?
Adhani. Ah, nilikuwa na 150. Walikuwa wanafaa kulipa 6. We 2. Wewe nani? Wacha nikukimbia. Ni kama wameniibia. Wewe nani? Wewe. Sasa hawa vijana sasa. Wewe dereva. Dere. Mbona hii gari kando ni kama wametuibia. Wewe.
Man, mko
Ulikuwa umesema tu hiyo gari hatuwezi lipa.
Ndio ambia hii mtaani kuishi na ujanja mzee. Sasa ona tumepata za sapa.
Wewe ni mnoma man.
On top of that.
Ni buda, isi ni ile simu yenye ule konda alikuwa ameangusha.
Ai, mzee usikii mimi nimeona ni kama anashindwa kuibeba nikaona nimbebe.
Hii simu ni genje basi. Kama inaweza anguka na hakuna kitu imefanya.
Unacheki venye iko na kioo ngumu.
Eh, na iko slim aje mzee.
Hii simu basi ni durable sana, si ndio?
Bana. Dere, hii kazi ifanyiki.
Mimi mwalimu.
Ni nini?
Nimekujia.
Umekujia nini?
Simu yangu.
Which phone?
Yenye ulichukua uliniambia nikimaliza utanipatia.
Mimi?
Yeah.
Did I say that?
Yeah.
Young man.
Yeah.
Nilisema hivyo?
Yeah. Yeah.
Have you cleared?
Yeah, nisha clear.
Na hiyo tai umefunga aje? Can you rectify hii? Funga hiyo tai vizuri. Kia tumemaliza sasa ati unaweza funga tai venye unataka. So you have cleared?
Yes.
Hauna deni?
Sina deni.
Umerudisha vitabu?
Nikuuliza.
Ya hesabu sijaona ukirudisha. Why you lying?
Sikuwa nimechukua hesabu.
Because you are unasoma. Huh? Ya English?
Nimerudisha.
CRE?
Sarudisha.
Huh. Malizana na basa.
Eh.
Chekesha nani? Can you remove the SIM card?
Hata ulikuwa unatumia.
Bundolea haraka. Hiyo simu ni mzuri. Which phone is that?
Infinix Hot 50 Pro Plus.
It's a good phone.
Najua.
Unaenda unacheka unadhani maisha huko nje ni rahisi. Mpaka unachukua simu. You will suffer out there. Ah, Peter.
Aje.
Eh, mzuri sana.
Eh, ndio nimeona hii koti yako nikiwa huko nikajua ni wewe.
What are you saying?
Eh, Eh.
Hiyo ni mzuri. Haya. Na hii ni ile simu ulikuwa nayo? 5 years ago.
Eh, ni yenye ulikuwa unakataa nayo.
Hey. Na iko in good condition hivi, hata pasuka kioo.
Haijapasuka.
Haijaguzwa huku.
Eh.
Bodi yake iko sawa.
Eh.
Inafanya vizuri.
Eh.
Kamera ziko intact. Hey. Hii simu basi ni durable. Kwanza venye wewe ni careless. Ukiona imekaa hivi, hii simu ni durable sana.
Eh, ni durable. Eh.
Ilikuwa simu gani?
Ni Infinix Hot 50 Pro Plus.
Infinix Hot 50 Pro Plus.
Eh.
Nanunua hii simu. Otherwise, how is life?
Life. Mimi nang'ang'ana tu.
Lazima ung'ang'ane. Juu sasa utafanya kitu shika maisha yako ni ya kung'ang'ana. Wewe utang'ang'ana mpaka maisha yako iishe. Unafanya kazi wapi?
Mimi saa hii niliandikwa huko kwa mzungu, nakalishanga ng'ombe kwa hiyo raha.
Ng'ombe? Ng'ombe inakalisha ng'ombe zingine? Hiyo inashangaza hiyo.
One day I'll make it.
Which one day? Tumekuwa miaka 5, umemake it nini? Kazi ni kuchunga ng'ombe huko unanuka senge.
Wewe mwenye umemake it mwalimu unashangaa. Unakaa tu venye ulikuwa.
No, I have a pair of this. Designer wangu ananishoneanga the same.
Nguo ni zile zile.
I like the same outfit. Wacha nikwambie, the reason you'll never make it is a family thing. Baba yako si tulikuwa tunasoma na yeye hapa. Mimi nikaenda university, yeye akatoka akakuja huku nje. Akasema before nitoke university atakuwa sha make it. Did he make it? Did he make it? What did he make? You. Mtoto mjinga kama yeye.
Mwalimu uko na hasira. Kwani umepitia wapi ukikuja?
No.
Nashangaa kwani unalipianga kwa daraja nikienda na maji.
Enda ukakamue ng'ombe ama ukufe ng'ombe hii.
Si hapo senda uwekewe supu useme.
Do I look like this? Unakaa supu? Na uchane hiyo nywele ama utashikwa na polisi uweko ndani wewe.
Mwalimu uko na hasira mingi, zienda upewe.
Na uoge. You can't be polluting the environment. Just take a shower, it's healthy for yourself.
Yes. Today we meet the first cabinet secretaries of Happy Country.
Austin Muigai, Cabinet Secretary Defense.
Security starts with you. We are not taking any questions today. Kindly.
Hilarious Aura, Cabinet Secretary Forestry.
Yes, miti ni dawa. Penda miti, panda miti.
Mr. Mbilimbili, Cabinet Secretary Transport and Roads.
Arriving is more important than how you arrive.
Time to build the country.
Ladies and gentlemen, I hope you are happy to be here.
Remember, as we build the happy country For you, buy your tickets. Adios muchachos. Bella ciao.
I'll be announcing more cabinet secretaries very soon.